Hivi wewe, nilishakukataza mara ngapi jamani, sitaki kukuona. Mimi sina undugu na watu masikini, nilishakwambia pia. Sijui ni kitu gani usichokielewa. Wewe ni mtu wa namna gani? Mkikataliwa kuja mahali, tambueni kwamba huyo mtu hataki mahusiano na nyinyi. Eti wewe Ana, nakumbuka mara ya mwisho ulivyoondoka hapa, nilikwambia usiwahi kukanyaga tena katika hii nyumba. Sasa kilichokuleta ni kitu gani hapa, ha? Ah, jamani shangazi, kwani shangazi unafikiri sisi tumekuja kuomba nini jamani? Shangazi, nimekuja kwa mema tu jamani, mpaka nimekuja hapa shangazi, mimi nitaka kuongea na wewe jamani, nikuambie tu mambo yaliyojiri kwetu. Unajua Mungu katutembelea, unajua sisi tulikuwa tumepauka kiukweli, sikatai. Hata kama ningekuwa ni mimi ningekataa ndugu zangu wawe kama hao, lakini sasa hivi sisi tumebadilika na shangazi, sisi tumepata, nakwambia tena, tajiri. Kaka Nestori kapata mzungu, mbona? Eti kaka Nestori kapata mzungu? Apate huyo mzungu ampate wapi? Anajua kusoma yule? Anajua kusoma wewe? Au mmekaa tu mnadanganyana? Sikiliza nikwambie Ana, sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Umekuwa ni kama vile kijidudu, ruba, kunguni. Mtu gani unayefukuzwa hutaki kuondoka? Nimeshasema mimi simtambui baba yako. Siwezi kuwa na kaka maskini kama baba yako. Umenisikia vizuri? Niacheni niweze kukaa mimi na familia yangu tuweze kufurahia maisha. Ah, kweli shangazi, we uelewi. Kaka Nestori kaopoa, nakwambia tena shangazi, kaopoa. Kaopoa bonge moja la mzungu, nakwambia tena. Hapa nilipokuja sijaja tu kwa bahati mbaya, nimekuja kukualika shangazi, japo wewe unajua kizungu, basi ukakoe koe uanze kusalimiana na mzungu na nini na nini. Unajua tena babangu na mamangu hawajui chochote, wako mjini hapa lakini hawajui chochote. Wewe utaenda kututoa kimasomaso kwa sababu umezoea kukaa meza moja na wazungu shangazi, eh? Usiniangushe basi shangazi. Hebu peleka upuuzi wako, peleka ujangili wako huko, mjinga mkubwa wewe.
Sasa tutakapofika huko, usianze kukaa na kuanza kutetemeka. Tunafika pale tunakaa kijasiri, kwa sababu sisi ni watu jasiri. Nestori ameoa, sisi hatujaolewa. Sisi ndio ambao tumeoa, sio tumeua. Umenisikia wewe mke wangu? Unakaa pale na kuanza kukunyata mashafu. Unatakiwa unapokuja, kinapokuja chakula tuweze kukifeka, tufeke mpaka yani hata kama kuna mifupa tutakula yote, kuonyesha kwamba sisi ni wazawa wa vyakula.
Hivi Faridi, we umechanganyikiwa? Unajua pale tunaenda kwa sababu ya Nestori. Huko unataka ukale mpaka mifupa, unataka umtie aibu Nestori. Wewe ni baba yake Nestori, lakini namna ambavyo unavyofanya ni kama vile mtu ambaye asiyejitambua. Faridi, wewe hujaenda pale kama vile ni mtu tu umetolewa huko. Wewe ni baba, unatakiwa ukae pale kwa adabu kama mzazi. Wacha kufanyafanya vitu vya ajabu.
Shauri yako tena, mimi nakwambia, mimi nimeshakwambia kila kitu. Mimi ni mzazi, hakuna mtu asiyejua kwamba mimi ni mzazi. Unafikiri mimi nikienda pale nikakaa nikakakamaa nikasema mimi ni mzazi, anaweza kuniamini hata kama yeye ameamua kutoniamini? Sikiliza nikwambie wewe, mama yake na Nestori, sisi ni watu wazito kuanzia sasa hivi, na pia anatakiwa tutafutie mahali pa kuweza kukaa, tujue ni wapi ambapo tutakaa, tutaishije, tuache kuishi katika majumba yenye buibui.
Yaani Faridi, kama utaenda kuonyesha tabia mbaya pale, mimi nitanyanyuka na kuondoka, kwa sababu mimi sijazoea kutiwa aibu. Kila ninapokwenda familia yangu ni kama watu ambao waliochanganyikiwa. Sijui kwa nini hakuna mtu ambaye anakaa na kunifikiria na kunisikiliza hichi ninachosema. Mimi ni mama wa huyo Mohana na huyo Nestor. Ha? Naona hatari kubwa iliyoko mbele yetu, lakini nyinyi hamuioni. Wewe na Mohana mnachojali ni kuwa tu na pesa na utajiri basi.
Tatizo la wewe ukoo wako umeandikiwa shida. Mimi hebu niangalie, unamwona dada yangu aliolewa na tajiri mkubwa, akatoa shida katika ukoo. Wewe ni shida gani unazoziona? Unajua tatizo lako wewe, Nestor angeamua kuleta kama mwanamke kamenyoa panki bubu pale nyumbani iko ndo ungeweza kutetemeka na kukapokea bila kujua unaleta matatizo. Hicho kitu unachokitengeneza hapo panki bubu, ukijumlisha na kipara cha umasikini, ni nini kingezaliwa hapo?
Yaani hata sijui unaongea vitu gani Faridi.
Na huyu Mohana sijui kwa nini arudi. Ah, mimi huyu mtoto wako naye ameshaanza kunikera. Huyo Nestori mwenyewe ameshatupigia simu anatufata na kutufata atufati. Mimi mambo ya usiku sipendi kabisa. Nestori, usiwe na shida mpenzi. Mimi nimeandaa kila kitu. Tena nimeandaa kwa umakini. Natumai wazazi wako watapenda vinywaji pamoja na chakula nilichowaandalia. Nestori, niamini mimi. Mimi ndo ambaye nimetaka kuiona familia yako. Na wala usiwe na mashaka na mimi. Mimi sitaki tuanze kuishi kinyemela. Sitaki tuanze kuishi, yani hata wewe mwenyewe una wasiwasi. Nataka wazazi wako waje wajue kabisa ni wapi ambapo unaishi. Kwamba unaishi na mimi, na mimi nakupenda tena nakupenda kwa dhati.
Kiukweli mpenzi wangu, mimi sina tatizo kabisa na wewe, lakini nina wasiwasi kabisa na familia yangu. Sijui kama baada ya kukaa na familia yangu utaweza kunikubali mimi kuweza kuendelea na wewe. Naogopa sana kuweza kukupoteza. Pati, mimi nakupenda. Nimekuzoea kwa muda mchache, lakini umenikaa katika moyo wangu. Pati, chochote kitakachotendeka na familia yangu, nitaomba unisamehe kabla hata hawajatenda hayo makosa yenyewe, kwa sababu nawajua.
Yaani mpenzi, unavyoongea ni kama vile familia yako ni watu ambao ni watu hatari sana. Lakini mimi nimemwona mama yako ni mtu mstaarabu, tena anakutakia mambo mema na amekuwa akikuulizia mambo ambayo ni ya msingi sana. Ndiyo maana nataka nimtoe wasiwasi mama yako. Nestori, hebu ondoa hayo mashaka. Mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba tambua kwamba mimi nakupenda. Niko tayari kukusapoti katika kila kitu na niko tayari kuwa na wewe katika kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo usiwe na woga.
Kwa kweli moyo wangu una wasiwasi sana mpenzi, kwa sababu naijua familia yangu, wanaweza wakaongea neno ama wakafanya kitu na ukawa hujapendezwa nacho katika moyo wako, na mimi siko tayari kuweza kukupoteza. Pati, najua wewe ni wa kwangu, nimeandikiwa na Mungu kwamba wewe ni wa kwangu, malkia wangu, mfalme wa roho yangu, mtu muhimu sana katika maisha yangu. Ndio maana sitaki kukupoteza mpenzi, sitaki kabisa uweze kupotea katika mboni ya jicho langu.
Usijali mpenzi, mimi niko pamoja na wewe, wala usiwe na shaka. Idaya rafiki yangu, naomba unisaidie. Kwa kweli mambo kwangu hayajakaa vizuri, mambo kwangu yanaenda mrama. Nakwambia nimechukua talaka kwa Peter, nikaenda kwa Daudi, nikajua kwamba tayari sasa ndo tunaenda kuishi pamoja, lakini huwezi kuamini vitu nilivyovikuta kwa Daudi ni kama vile ana mwanamke mwingine na mdogo wangu anamjua, lakini hataki kuniambia. Hidaya, tafadhali naomba nisaidie. Yaani sielewi hata ni nini ambacho naweza kufanya kwa sasa. Rashida, umeyatafuta mwenyewe, umeyatafuta mwenyewe rafiki yangu. Nilikwambia kabisa ukae kwa mume wako na utulie. Sio wanaume wote watakupenda na kukujali kama Peter. Wanaume wengine watakugeuka mbele ya safari. Rashida, mi nikusaidie kitu gani? Wewe umeishi maisha mazuri, lakini kwa upuuzi wako ulienda kupigana vita na kujitoa katika hayo maisha, eti tu kwa sababu mwanaume wako umemkamata na mfanyakazi tena wa ndani. Rashida, ukuwa na akili, ukutumia akili. Nilikuelewesha, ulinielewa?
Unawezaje kusema hivyo Idaya? Wewe unajua kabisa namna gani nilivyompenda Peter, lakini usaliti alionifanyia ni usaliti mkubwa, ameniumiza. Sikiliza nikwambie Idaya, tafadhali, wewe ndio mtu pekee, yani ndio tegemeo pekee ambalo lililobakia. Nisaidie nipate mahali pa kuweza kukaa hata kwa muda huu mfupi. Jamani, nitaenda wapi? Sina mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia kwa sasa zaidi ya kwako wewe. Ukinifukuza hapa, sina mahali pengine pa kulala.
Kiukweli natamani kama ningeweza kukusaidia, lakini rafiki yangu wewe usaidiki. Unajua kabisa mimi nina chumba kimoja na mimi sasa hivi na mpenzi wangu. Usifikiri kila wakati tu kwamba Idaya ndo atakuwa mwenyewe, yaani nyie ndo mnaleta tu simulizi na stori za mapenzi. Sikiliza nikwambie Rashida, mimi siwezi kukuweka kwangu. Bahati mbaya boyfriend wangu anakuja, Lazizi wangu, mume wangu, nitakuwepo naye. Wewe nenda tu katafute sehemu nyingine uweze kulala.
Usinifanyie hivyo rafiki yangu, usinifanyie hivyo.
Mama, mbona nimeangalia huku na kule lakini sijamwona Ana? Ina maana Ana hajaja leo ofisini ama nini kimetokea kwa Ana? Amekuaga? Kwa sababu hata simu yake napiga haipatikani. Usikute amepata matatizo. Ili mimi nipite kwao, kwa sababu mimi napajua kwao, niweze kumjulia hali na kujua namna gani anavyoendelea.
Eti mama, kuna nini kinachoendelea? Niweke wazi. Ana ni rafiki yangu na mimi ndiye niliyemleta hapa. Huyo rafiki yako ambaye ana kiburi kupita maelezo aliamua kuacha kazi. Nilikuambia yule msichana hajaja hapa kwa lengo la kufanya kazi. Wewe una kazi ya kuokota watu tu na kuwaleta hapa. I told you, lakini hukunisikiliza. Ulitaka nani aweze kukuambia? Baba yako, right? Kwa sababu mimi nikikuambia kitu chochote huwezi kunisikiliza. Fina, huyo rafiki yako simtaki tena katika hii ofisi, kwa sababu kama ameshindwa mwenyewe na kuamua kuresign na akaondoka, siwezi kumrudisha hapa. Huyo sio malkia kwamba ataweza kupeleka hii ofisi mahali inapotakiwa kufika. Mama, kweli Ana anaweza kuacha kazi tu hivyo na kuondoka? Mama, mimi ninavyomjua rafiki yangu ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi yoyote ile ambayo inakuja mbele ya macho yake, na ni mvumilivu kweli, na mpaka ameondoka mahali, maana yake kwamba hayo mambo yalikuwa yaendi vizuri. Mama, usije ukakuta umemfanyia kitu kibaya Ana. Tafadhali mama, unajua yule ni rafiki yangu wa karibu, amenitoa mbali, amenifunza, na ndio maana niliweza kumaliza chuo na GPA nzuri. Hivi umekuja ofisini kwangu kuja kuniuliza maswali? Hmm? Umekosa kazi za kufanya, sasa umekuja kuniuliza maswali. Huyo Ana ni nani katika familia yetu? Yeye anasimama katika upande gani? Eh? Unavyomleta Ana karibu, unataka awe mke mwenzangu? Unataka babako amuoe? Kwa sababu sikuelewi mwanangu. Eh? Badala ya kukaa na kuanza kuzungumzia masuala yanayokuhusu wewe, kutwa kucha mishipa ya shingo imekukauka. Ana, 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 Ana. Huyo Ana ni wa kitu gani? Wewe mwanamama, kama unashindwa kukaa na mtoto wako vizuri, anakuja nyumbani kwangu nakuja kumpotezea mtoto wangu muda. Naomba uweze kumwambia, sijui ni mtoto wako, sijui ni nani huyu kidoti huyu Cheusi Mangala, sitaki kumwona nyumbani kwangu. Emily anasoma kwa sasa, Emily anajifunza. Tumepata shida kubwa kuweza kupata nafasi ambayo aliyokuwa nayo Emily kwa sasa, na anayempotezea huo muda ni huyu mtoto wako Kidoti. Hebu mpatie kazi za kufanya nyumbani, aache kuzunguka katika majumba ya watu, kwa sababu sitaki kumwona.
Yaani unatoka huko ulikotoka tena bila adabu, unakuja kunipigia kelele hapa. Kidoti huyo, Kidoti ni mtoto wangu. Unaona mimi na Kidoti tunafanana? Sasa kwa taarifa yako, kama huyo mtoto wako mwenyewe haji kumfata huyo Kidoti, unategemea huyo Kidoti angetoka aje? Angepaa? Amepaa mpaka akafika kwako. Kama umtaki, nenda kamwambie kwamba umtaki. Wacha kunituma mimi kwenda kuangalia eti naenda kuambia kibwengo kwamba eti utakiwi. Hiyo ni jukumu la mtoto wako.
Ina maana sasa huyo mtoto analelewa na nani? Ama yeye huwa anajizungukia zungukia, kwa sababu nasikia mama yake wa kambo huwa anamtesa. Unashindwa kumpatia kazi binti mkubwa kama yule, basi hata uweze kumwasa aweze kuolewa, aweze kutafuta familia huko. Una kazi ya kuja kukaa hapa na kusimama. Kwanza wewe mwanamke unanitafutia nini? Nimeshakwambia kabisa, mwambie huyo mtoto wako sitaki kumuona. Na huyo Emily akifeli sasa hivi nitamleta hapo nyumbani kwako.
Nadhani kuna nati moja ya kichwa chako hakijafungika vizuri, hiyo nati itakuwa imelegea. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, tena wakati mwingine unapokuja katika nyumba yangu ufikirie ni kitu gani ambacho umekuja kukifanya wewe bwana. Usinipotezee muda. Unasimama hapa kabisa na mishipa ya shingo ikiwa imekukaza, unaanza kuniambia habari za mtoto wako. Ni nani huyo? Ni yule binti ambaye alibebeshwa mimba na kwenda kuigegedua, ama ni binti gani huyo unayemzungumzia eh? Wacha kunipotezea muda.
Hebu sikiliza nikuambie tena, tuongee kwa muda mfupi, kwa sababu hawa watu wananivizia na kutaka kujua ni wapi ninakoelekea na ni wapi ninapotokea. Ile mikate ulioniletea ni mikate imeharibika. Nataka kujua uliileta katika duka la nani, kwa sababu mimi siuzi vitu ambavyo vimeharibika. Mikate imeota ndevu, alafu umebeba huku paka paka paka, unaleta nyumbani. Umeitoa wapi wewe? Ni nani ambaye umekuja kumtolea hasara? Tena mama Mangare, usinipigie kelele, nitapiga mayowe hapa niwaambie wale wakina mama kwamba uko hapa una akili timamu. Mama Mangare, nitasema kwamba haumwi, upo hapa. Hiyo mikate si nimeitoa huku dukani. Sasa maavitu yamekaa tokea muda mrefu, unategemea siweze kuoza? Sasa wewe ulisema yakioza una namna ambavyo unaweza ukayala hata akiwa yameoza. Sasa kwa nini unakuja hapa unanipigia makelele? Nilipokuambia kwamba tuinyofoloe wakati ilipokuwa mizima, si ulikataa? Ndio hivyo vitu vimeoza.
Sasa wewe unaachaje vitu vinaoza? Unaachaje vitu mpaka vinaoza? Eh, unashindwa kuvipepea, unashindwa kupepea visiweze kuoza. Mikate mpaka imeota ndevu, na wewe umekaa hapa unataka ule ule, alafu pesa tunatoa wapi? Angalia namna ambavyo vikoba vinavyonisumbua, na wewe una kazi ya kukaa hapa unanisumbua. Sasa tutalifunga hili duka, kila mtu aende kwao. Wewe una nyumbani kwenu, uende na mimi nibaki kwangu.
Yaani Mama Mangare, sijui kweli iko kichwa chako kimeingia ukicha. Sasa mimi nitapepea vitu gani? Njoo na wewe Mama Mangare tuje tupepee wote visiweze kuoza. Kama unafikiri mpepeo ndo utakaosaidia kuweza kuoza. Mama Mangare, tunauza vitu vimeoza, vitu vibovu. Hata hivyo pesa ambayo unayochukua ama dude yote tayari yameshaozeka. Ni ya kutupa. Yaani nikileta serikali hapa unafungwa. Tena unafungwa mpaka akili zikukae sawa. We nichezee tu.
Nitakuja, tutazungumza nyumbani. Kuna sauti nimeisikia ambayo yaweza kuwa ni yule ambaye anayenidai.
Kamama kanatimua mbio. Ukidaiwa badala ya kulipa unatimua mbio. Huku tunauza mavitu ambayo yameoza.
Oh, sijakuona jamani kwa muda mrefu. Ulikuwa likizo?
Ndiyo, nilikuwa likizo jamani. Si unajua kuna wakati mwingine uweze kupata muda uweze kufurahia kidogo na mpenzi. Eh? Nakwambia tena, ukishakaa ndani ya ndoa utaona namna gani matunda ya ndoa yalivyokuwa matamu. Dr. Lisa, natumai hujafanya tena uzembe. Natumai kwa sasa Robert umeshamweka katika mikono yako na yuko katika kilindi cha moyo wako, si ndio? Hiyo ndio habari njema nataka kusikia bwana.
Dr. Lee, hebu tuachane na hizo habari jamani. Robert ana mtu wake na tayari wamesha kwenda katika familia yao kwenda kutambulishana. Mimi pale kwa Robert sina chochote. Najua mlikuwa mnaniombea sana niweze kuwa na Robert, lakini kwa bahati mbaya Robert hayuko katika mikono yangu. Yule binti amemkamata Robert. Robert anampenda na hata kidogo hawezi kunipenda mimi. Mimi ananichukulia ni kama dada yake wa kazi ama rafiki yake.
Kwa kweli sijaamini kama wewe unaweza kumwachia mtoto mdogo kama yule akaweza kukutawala. Kweli kabisa, umeamua kabisa kuachia penzi lako ambalo uko nalo kutoka moyoni mwako mtu mwingine aweze kulifurahia. Ah, sijazoea kuona mambo ya namna hiyo. Dr. Lisa, hata ungetaka mimi ningeweza kukusaidia. Unajua namna gani ambavyo mimi napenda wewe uweze kuwa na Robert. Sema tu neno moja na utaona nikilifanyia kazi.
Dr. Lee, kila kitu kina wakati wake. Mimi nadhani wakati wangu bado hujafika. Mwenyezi Mungu akiamua kuufikisha wakati wangu, basi hata mimi nitakuwepo na furaha ambayo mliokuwa nayo nyinyi wenzetu. Kwa nini rafiki yangu uliamua kuondoka bila kunipa taarifa? Kwa nini hukuniambia kwamba mama yangu alikuwa na tatizo kwako? Kwa nini wakati mimi ndo niliyekupeleka pale? Ana, ulipaswa kuniambia mimi kwamba mama yangu pale amekufukuza. Ulipaswa kuniambia kama iwapo unapitia changamoto, kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza kukusimamia na kukutetea pale ni mimi, na ningemwambia dadii, kila kitu kingekuwepo kiko sawa. Lakini sasa wewe umeshaamua kuresign. Fina, mimi nashukuru kwa kila hali ambayo umepigana nayo kwa ajili yangu. Najua ulitamani kwamba mimi niweze kupata kazi, niweze kufanya kazi nzuri, niweze kufanya kazi katika kampuni yenu, lakini nikwambie tu mambo yameshindikana, na sio kwa sababu ya mama yako. Mimi mwenyewe nimeona siwezi kukaa maeneo kama yale, na kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika upande wa kazi. Naona kabisa itakuwepo changamoto mimi kuweza kufanya kazi kwa uhuru pale katika ile kampuni, na ndio maana nimeachana nayo. Lakini bado ungeweza kuniambia, kwa sababu mimi namjua mama yangu ni mtu ambaye ni mkorofi, ni mtu ambaye anachotaka cha kwake ndicho anataka kiende, lakini hatuwezi kwenda namna hiyo. Umenisikia Ana? Mimi nilikuwa natamani sana ufanye kazi katika ile kampuni, kwa sababu najua dadii huwa analipa mishahara mizuri na watu wanaofanya pale huwa wanamsifia dadii, lakini wewe umekata tamaa mapema. Yaani rafiki yangu, kiukweli nimesikitika sana. My friend, mimi niseme tu nashukuru, umejitoa sana kwangu. Sasa hivi ni wakati wako wa kupigania maisha yako. Najua wakati mwingine labda wazazi wako walikuwa wanakugombeza kwa sababu yangu, Usijali kuhusiana na mimi. Kumbuka mimi nina Robert, naye pia ananipigania. Mambo yakienda vizuri, nahisi nitakuwa nafanya kazi katika kampuni yao. Wewe usiwe una wasiwasi, wewe ishi tu kwa amani. Mimi nakupenda na utabaki milele kuwa rafiki yangu. Lazizi, yaani huwezi kuamini, huyo msichana ambaye hana akili timamu eti alikuja nyumbani kwangu, alikuwa anataka eti kukaa hapa nyumbani. Nikamwambia haiwezekani, mpenzi wangu anakuja, tunawezaje kukaa huko sote? Yaani yule msichana ni mjinga sana. Sijawahi kuona mwanamke ambaye hana akili timamu kama yeye. Anakuja kunililia na machozi hapa, wakati yeye mwenyewe ndo ameenda kumwacha mume wake. Anamtaka mume wangu, eti anakutaka wewe Lazizi, wakati wewe ni wa kwangu mimi.
Lakini alikuwa na kila haki ya kuweza kukwambia hayo, kwa sababu wewe ni rafiki yake. Umeonyesha roho ngumu, roho ya kikatili. Ungemwacha labda akae kwako, kwa sababu kama hana mahali popote pa kwenda, ataenda wapi? Na anavyoonekana ni mtu ambaye hajajipanga, hana chochote katika hii maisha, na wala haangalii, hana ndoto hata za mbeleni. Ungemsaidia tu akaweza kujistiri. Hakuna tena kitu kingine cha kuficha. Natumai utamwambia ukweli kwamba mimi na wewe ni wapenzi.
Ah, mbona bado unamwongelea hivyo? Unamtaka? Usitaki kuniambia kwamba unamtaka yule msichana mjinga. Ah, hebu mwache aende na maisha yake. Mimi sijawekwa kama mtu wa kuja kumsaidia. Akatafute msaada kokote atakakopata, kwa sababu ni upumbavu wake. Alikuwa hajaolewa, alikuwa ameolewa. Yaani mume wako tu kutembea na msichana mara moja mara mbili ndo uende kuomba talaka? Aliwahi kuona wapi? Watu wangekuwa wanadumu katika ndoa zao hivyo? Apeleke upumbavu wake huko, atuachie na sisi wengine tuweze kuenjoy mapenzi.
Mimi sikatai, lakini ninachotaka nikuambie ni kwamba nataka ajue kwamba mimi na wewe ni wapenzi. Hakuna tena kitu cha kuficha, na sijui mahusiano yako na ya kwake nyinyi yatakuwaje, lakini ni vyema akajua, ili mipango yangu huko mbeleni asije akaniharibia. Unajua mimi nataka mke, nimechoka kuishi kama barubaru. Nataka mtu ambaye atakaa ndani kama mwanamke, anitunze vizuri.
Jamani Daudi, mimi si niko mke wako, niko hapa. Sijawahi kuolewa, sijawahi kuachika, sijawahi kufanya chochote eh? Mke tena wakati niko hapa? Ah, kuambiwa ataambiwa tu, mdogo wake atazifikisha salamu.